Habari wapenzi watazamaji wa kipindi cha Faith, mko na mimi Lady Mwansasu. Kama kawaida nikuletea dondoo mbalimbali, nikuletea masuperstar wa gospel wamefanya nini, wanaendeleaje katika mziki. Na leo bila shaka tumetembelewa na mwanamuziki mkubwa kabisa. Karibu.
Asante. Kwa jina langu naitwa Debora Mkonya, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka na mpenda Yesu.
Debora Mkonya, tunatamani kujua historia yako, mkazi wa wapi na umeanza mziki lini?
Ndio. Nimezaliwa Musoma, kabila langu ni Mzanaki, mchanganyiko na Mchaga. Ya miaka kadhaa huko nyuma iliyopita. Na nimeanza kuimba toka mwaka 2008. Ndio.
Debora, katika uimbaji wako mpaka sasa hivi una albamu ngapi au umefikia wapi?
Mimi ndo ninaanza. Nimetoa wimbo mmoja una mwaka sasa. Ya, namshukuru Mungu, lakini nimeshatoa nyimbo nyingine audio, bado sijaziachia. Hivi karibuni natoa video ya pili. Video ya kwanza ambayo nimeitoa, nilitoa mwaka juzi mwezi wa 11 hivi. Unaitwa Kwa Nguvu za Mungu. Tayari umesha uko YouTube na nishawachia muda mrefu na hivi soon naweza kutoa wimbo mwingine.
Unaweza ukatumia akapela kidogo ili watazamaji wasikie kwa nguvu za Mungu, eh? Tunaweza kutumia akapela kidogo.
Amen. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu amenifanya mimi kuwa roho, ameniinua juu sana. Alipoketi Kristo, nimeketi naye, nimeinuliwa juu ya nguvu zote za dunia hii. Hata Mungu wa ulimwengu huu yuko chini yangu, mimi natawala. Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, yeye anaifanya kamilifu njia yangu, na mshipi wangu hautalegea, na mshipi wangu hautalegea.
Wow, jamani.
Kwa nguvu za Mungu nashinda.
Jamani, hongera sana. Kiukweli Debora anajua, nimependa na nyimbo yake huwa mimi ninaisikiliza sana. Yaani nyimbo yake inanifanya kuwa mpya kwa sababu ninaipenda, ninaisikiliza na kila muda ninapoisikia kikweli hongera dada Debora Mkonya.
Amen. Amen. Amen.
Na tunataka kujua unapitia changamoto gani katika uimbaji wako?
Kwanza tunamtumikia Mungu katika roho na kweli. Kuna changamoto ambazo unakutana nazo rohoni. Ya, kunakuwa kuna vipingamizi, kunakuwa una uzito na ugumu, lakini namwamini Mungu aliyeanzisha kazi hiyo njema ndani yangu ataitimiza. Lakini pia kwenye masuala ya kiuchumi, nafikiri unajua kila kitu ni pesa. Kwa hiyo kwenda studio, kufanya video, kwa hiyo changamoto ziko hapa na pale. Wakati mwingine nakuwa natamani kwenda na muda, lakini vitu kama hivyo naamini vitakuja kukaa sawa tu. Changamoto ziko za hapa na pale, lakini tutashinda.
Na wewe hauna changamoto ambayo unasema labda producer hivi, maana wasanii wengi wanalalamikia sana maproducer. Wewe kwako ipoje maproducer?
Kwa kweli hapana. Mimi producer yangu yuko vizuri sana sana.
Na nyimbo yako unaipata kwa wakati au inakuwaje?
Anajitahidi, napata kwa wakati. Hayo mambo mengine ni kibinadamu tu, wakati mwingine mtu anaweza ukakubaliana labda mwezi wa fulani ikashindikana, aidha ikashindikana kwangu, ikashindikana kwake. Kwa hiyo mambo mengine tu ya kibinadamu, ila yuko vizuri.
Sawa. Na unampenda msanii gani wewe wa muziki ambaye yani ni role model wako ambao unasema yani mimi huyu msanii ninampenda sana. Yaani ndo ameniingiza kwenye muziki kwa maana nilivyokuwa namsikiliza alinishawishi. Ni yupi?
Kwa kweli nawapenda waimbaji wengi. Wengi sana. Wengi, na Tanzania tuna waimbaji wazuri wengi. Lakini kama ungenilazimisha sana kumtaja mmoja au wawili au watatu, nampenda dada yangu Rose Muhando. Nampenda, Mungu amemtumia sana. Yaani haijalishi, lakini Mungu amemtumia sana, na kwa kupitia yeye wengi ambao tunainuka tuliona kwamba kuna faida kumtumikia Mungu. Yeah.
Na unatamani kufanya kazi na nani? Mwimbaji yupi ambaye unasema yani Mungu akinisaidia nikishapanda panda huko naweza nikafanya kazi, natamani kufanya kazi na mwimbaji fulani, yupi?
Wapo wengi. Yeah, natamani nifanye kazi na dadangu Christina Shusho. Yeah.
Christina Shusho jamani, Debora Mkonya anatamani kufanya kazi na wewe. Najua wewe kama dada, kama wewe superstar unakuita malkia wa gospel, anatamani kufanya kazi na wewe. Ikiwezekana, natumaini unaangalia hichi kipindi, uweze kumpa shavu mdogo wako, yupo tayari. Kwa hiyo tunaamini wasanii wakubwa huwa wanawasaidia. Wewe ni msanii gani ambao unasema alishawahi kunisaidia kitu fulani, si kifedha tu, labda kimawazo, akakwambia kitu fulani? Msanii gani mkubwa ambao unasema aliniwahi kunisupport kwa kitu fulani, ni yupi?
Kwa kweli namshukuru sana kakaangu Ambwene Mwasongwe. Kwa neema na kwa sehemu, najua yuko busy sana, lakini kuna wakati pia alishatenga dakika zake kadhaa akanipigia, akanambia una hichi na hichi na hichi na hichi. Nakubali kile Mungu amekiweka ndani yako. Endelea mbele, songa mbele. Itakuja kuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo yale maneno nayaona ya thamani sana kwangu. Namshukuru kakaangu Ambwene Mwasongwe.
Jamani, hongera sana kaka Ambwene kwa kuwa wewe ni mshauri mzuri sana. Mungu akubariki. Lakini kitu gani ambacho hatukijui kwako, ambacho unasema mimi hiki wananijua mimi ni Debora lakini hawakijui kitu fulani kwangu? Ni kitu gani ambacho hatukijui kwako?
Labda kitu ambacho hamkijui, mimi ni mwandishi wa habari.
Okay. Jamani, kuna kitu hatukifahamu kwake, ni mwimbaji lakini pia ni mwandishi wa habari. Basi karibu Mured Online, tunawataka waandishi wa habari kama hao.
Asante. Asante.
Na wewe kama Debora unaweza ukasema ni changamoto gani ambayo unasema hutokuja kuisahau?
Ndio.
Yaani kuna kitu ulipitia katika uimbaji ukasema mimi sitoweza kusahau. Ni nini?
Katika uimbaji, yani changamoto ni nyingi.
Kile ambacho unasema mimi jamani hiki sitokuja kusahau kabisa katika uimbaji wangu. Yaani ilikuwa hivi na hivi na hivi. Hebu tuambie kile ambacho kilikutachi sana ukasema Mungu. Unajua kuna wakati mtu anapitia pito fulani, yaani anaenda mbele za Mungu analia, anasema yaani hiki kiukweli sitokuja kusahau. Ni kipi?
Mimi niseme tu kuna wakati nilipitia maisha magumu. Nilipitia maisha magumu, mimi najua kulala njaa. Najua kukosa kodi. Mtu akisema amekosa kodi naelewa. Maisha hayo binafsi, lakini kwenye uimbaji sana sana mimi naona inaniface kwenye maisha yangu binafsi. Lakini kwenye uimbaji ndio hivyo, kama hivyo changamoto wakati mwingine kutunga nyimbo na nini, lakini namwamini Mungu kwamba yote hayo yanakuwa sawa.
Na wewe nyimbo unatungiwa au unatunga mwenyewe?
Nyimbo natunga mwenyewe.
Okay.
Na
Na unawazungumzaje hawa waimbaji wa gospel wanawatungia nyimbo waimbaji wa Bongo Flava? Tumemwona mfano wa Goodluck huwa anatunga nyimbo ya Bongo Flava. Wewe kama wewe mwimbaji unaweza kufanya kitu kama hiko au unazungumziaje?
mimi binafsi siwezi, ila sasa siwezi kujua huyo labda anakuwa anatunga nyimbo za labda za kuhamasisha watu wafanye kazi, kama za kuhamasisha watu wapendane, tulinde utamaduni wetu. Sidhani kama ni mbaya, lakini kama ni hizo nyingine siwezi kuzungumzia sana kwa ila mimi binafsi siwezi.
Na kuna skendo nyingi za waimbaji tunasikia. Mfano huyu pia kaka yetu Goodluck alikutwa mwapi club, alipigwa sana, alivimba sana. Kama mwimbaji mwenzenu wa gospel, mnajisikiaje hizo changamoto zinavyokuwepo, maskendo ya ajabu? Nyinyi waimbaji inakuwaje kwenu unaposikia kile kitu fulani kakifanya mtu anaomtumikia Mungu, inakuwaje? Wewe unajisikiaje?
Mimi hiyo ndo naisikia hapa.
Ipo jamani, ipo jamani. Na iko wazi kwenye mitandao ukiingia. Yaani hizo habari ziko wazi kabisa. Kaka Yesu alikutwa kapigwa sana nini hivyo. Wewe sasa unalizungumzaje ukisikia mwimbaji wa fulani anaimba tunamsikia, lakini kapata skendo kama hii, wewe unamzungumziaje?
Mimi nafikiri haya yanakuwa ni maisha ya mtu binafsi. Tunamtumikia Mungu ndio, lakini bado ubinadamu upo ndani ya watu. Kwa hiyo kama mtu binafsi ameamua kuishi maisha yake vile anavyotaka yeye, mimi siwezi kuingilia sana kwa sababu mwisho wa siku siwezi kujua labda pale kuna mtu anaenda kumshuhudia hapo au vipi, siwezi kujua.
Yaani sisi tunataka sasa nyinyi kwenu waimbaji yaani inakuwaje nyinyi?
Mi kama ni kwenda club nafikiri si sawa. Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu si sawa.
Na nyinyi kwa waimbaji sasa mmepata pigo gani? Kwa sababu sasa inaonekana kama inawachafua sana nyinyi waimbaji. Inaonekana sasa sisi wenyewe waimbaji yani hamwaminiki. Yaani sasa imefikia stage mwimbaji wa gospel bwana hapana kabisa. Yaani wewe unajisikiaje?
Kwa Inavunja moyo, lakini mimi ninaamini kwamba kilicho cha Mungu kitasimama tu. Hakuna mtu anaweza kuzuia Yesu asifikie watu. Wewe utaishi maisha yako, lakini Yesu atahubiriwa. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri ni hasara ya mtu binafsi. Yesu kama Yesu hawezi kupata hasara. Ni hasara ya mtu binafsi. Yesu atahubiriwa. Ndio anasema Mungu atabaki kuwa Mungu. Yaani hata kama mtu amefanya kitu gani, Mungu atabaki kuwa Mungu na kile alichokikusudia Mungu kitatimia, no matter mtu anaishi maisha gani. Mwisho wa siku sasa ndio ile mtu anachopanda mtu anavuna. Kwa hiyo hapo hasara bado inarudi kwa mtu binafsi, maisha yake. Kile unachokipanda ndio unachovuna. Lakini kwenye ufalme wa Mungu, ufalme unaendelea.
Na nilipata habari kwamba wewe pia ni mwalimu wa kwaya. Ni kweli hilo unaweza kuliprove kwamba wewe ni mwalimu wa kwaya?
Ya, mimi ni mwalimu wa kwaya, tuko walimu wengi tunasaidiana. Kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa walimu wasaidizi.
Okay. Na kama mwalimu wewe wa kwaya, kuna sometimes tunaona skendo nyingi katika kwaya, wanasema kwamba makwaya sijui wanaoana umo umo, sijui wana nini, yani kuna vile vitu vya ajabu kwenye kwaya. Wewe kama mwalimu, changamoto kama hizo zipo, unazichukuliaje? Maana nyinyi walimu ndio mnahusika sana kwenye mambo hayo.
Kuoana si tatizo.
Lakini kuna skendo zile za chini chini kabla ya kuoana. Yaani mpaka inapofikia stage mtu kaolewa, kuna zile za chini, uchumba ambao haujulikani makanisani, uchumba ule ambao ile hivi na hivi, inakuwaje? Nyinyi walimu mnakuwa mnajipangeje kwenye mambo ya kwaya kusikia skendo kendo ambazo hazieleweki? Maana wewe ni mwalimu pia.
Sisi tuna misingi yetu. Kama sisi kwaya yetu tuna misingi na ile misingi inasimamiwa. Na anayevunja msingi ule tunamsaidia. Aidha kwa kumweka pembeni huku tunaendelea kumsaidia kiroho, lakini sisi tunasimamia misingi. Na changamoto kama hizo hazikosekani sehemu yote penye watu wengi. Sababu kuna mwingine labda kaenda kuimba kwaya, bado inarudi tena ameenda kuimba kwaya kwa sababu zipi? Mwingine kwenda labda kuonekana, au mwingine labda kwenda kutafuta mchumba kama hivyo unavyosema. Kwa sasa mtu kama yule hana msingi mzuri, tutamsaidia. Ila sisi kwaya kama kwaya yetu tuna msingi ambao tunausimamia. Yeyote anaovunja tunamweka pembeni, tunamsaidia. Kama ni wakusaidika anarudi tena, kama hasaidiki basi tunamhesabu kwamba sio wa kwetu. Lakini vitu kama hivyo havikosekani na havizuii huduma kuendelea. Kwa sisi tunasimamia misingi yetu.
Okay, na unalizungumziaje mwanamke kuvaa kikuku? Maana imefikia stage hadi kanisani watu wanavaa vikuku. Je, wewe kama mwimbaji unalizungumziaje mabinti kuvaa vikuku, wa mama mabinti? Wewe unazungumziaje kile kitu kipoje kuvaa kikuku?
Hapo kuna mjadala, huo mjadala ni wa muda mrefu sana na sijawahi kupata majibu kamili. Kwa sababu tunaangalia kwenye Biblia vikuku vilitajwa. Sasa mimi binafsi sijafuatilia kwa sababu sio mpenzi, sijafuatilia hicho kikuku kiliishia wapi na ni kwa nini sasa hivi kina mtazamo mbaya, mbona kwenye Biblia kilitajwa kikuku au kikuku kilichotajwa kwenye Biblia na hichi kina tofauti gani? Lakini Biblia inasema moyo wako usipokuhukumu una ujasiri. Kwa hiyo kama mtu anafanya kitu hahukumiwi ndani ya moyo wake, binafsi inakuwa bado ni mipaka ya mtu hiyo, siwezi kuingilia, lakini sina jibu la moja kwa moja kusema kikuku ni dhambi au si dhambi, sielewi. Sifahamu vizuri hapo.
Okay.
Ila mimi binafsi siwezi kuvaa kikuku.
Jamani, dada Debora akasema kikuku afahamu na hawezi kuvaa, na amesema yeye hawezi kulizungumzia kiundani zaidi. Lakini pia nataka nijue kitu fulani kwa nyinyi walokole. Asosa nyinyi walokole waimbaji.
Ndio.
Lakini bado nyinyi waimbaji kuna kitu fulani ambacho hatuelewi mkienda kwenye ibada, hususan makanisa ya watu kwenda kuhudumu. Mnachelewa kuja na wanawahi kuondoka. Yaani anakuja anachelewa kuja, anafikia ule muda wa waimbaji. Akifikia papa anaimba, akimaliza top anachukua mzigo wake anaondoka. Hivi inakuwaje? Na wewe ushakufanya hicho kitu?
Mimi binafsi sijawahi kufanya. Lakini inawezekana. Aidha labda siamini sana kama hawapendi kusikiliza neno, ila labda naingia kwenye viatu vya hao wanaofanya hivyo. Labda unaweza kukuta labda kwa Jumapili ana mialiko kama mitatu minne labda, na mialiko yote anataka ahudhurie, au yote amealikwa na aidha amepewa chochote, kwa hiyo yote anatakiwa aweze kuhudhuria. Labda sababu ni hiyo, lakini siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mimi sijawahi kufanya hicho kitu na haijawahi kunitokea kwangu mimi. Mimi nikialikwa sehemu na hudumu Na ninasikiliza neno. Sasa hawa ambao hawasikilizi neno labda wana mialiko mingi kwa Jumapili.
Mmetetewa. Lakini hilo swala kiukweli haliko vizuri. Japo umetetewa na mwimbaji mwenzako, lakini tutaliendeleza kwa sababu tuna mada mbili. Tuna mada za kikuku na Debora amesema haelewi na umetuahidi utatufuatilia. Mimi natumaini utarudi tena kutuambia maana ya kikuku, maana akasema huu ni mjadala. Na kama ni mjadala atakuja kuumaliza hapa palipoanzia mjadala. Tunataka kufahamu tunaweza tukakupata wapi?
Mimi napatikana na nasali kanisa la Calvary Assemblies of God liko Mabibo pale Bandari Kavu katikati, na naishi Riverside. Lakini pia nina mawasiliano yangu ya mkononi ambao kama nitapata nafasi naweza kuyataja.
Nitaje?
Ninapatikana katika namba ya Voda 0764 60 82 36. Namba ya Tigo 0653520088.
Na katika mitandao?
Na pia Instagram natumia Debora_Mkonya. YouTube ukiandika Debora Mkonya unanipata, na hiyo single yangu ambayo nimeitoa kwa nguvu za Mungu. Na Facebook natumia tu Debora Mkonya. Ndio.
Umeolewa la mwisho?
Sijaolewa.
Jamani, Debora Mkonya hajaolewa. Kwa hiyo hilo ndio swali la mwisho kwake, hajaolewa. Maana usio unanitumbulia macho hapo unaniangalia wewe mzumu, unavua mzumu, lakini hajaolewa. Na hatutaki ile habari kwamba Roho Mtakatifu kanishukia. Hatutaki. Maana sasa mnakuwa waongo sana. Roho Mtakatifu kanishukia, hatutaki. Mje vizuri, hajaolewa. Mungu awabariki sana. Mlikuwa na mimi Lady Mwansasu, nilikuwa na Debora Mkonya hapa akitupa dondoo mbalimbali, akituambia maisha yake, akituambia vitu gani yeye huwa anapenda. Na unatarajia tutarajie lini ngoma yako? Tutajalie yani lini unatoa?
Huu ni mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Ya, nafikiri mwishoni. Kuna vitu naviweka sawa mwishoni ikifanikiwa au mwanzoni mwezi wa 6. Kuna vitu naviweka sawa, ila wimbo tayari umeshakamilika na video tayari imeshakamilika. Kuna vitu tu naviweka sawa.
Basi sawa, tunashukuru sana. Sisi tunaomba huo wimbo utakaotoa wa kwanza tuwe Mured Online.
Amen.
Tuupige hapa ili watu waendelee kukufahamu.
Nitashukuru.
Usisahau mjadala wako ambao umesema unaenda kuufuatilia. Natumaini atauleta hapa.
Itakuwa kesi.
Ninamkumbusha maana wanajifanyaga wao sasa ni wasaulifu kwenye mijadala yao. Naomba jamani, na nitalitimiza, nitamfuatilia. Mured hatushindi kitu. Hapa kuna kitu chako chochote kinachohusu imani, faith, nipigie nambari yangu hapo inaonekana, nijulishe kuna kitu gani, unataka nini. Mimi nipo Lady Mwansasu, nitavikamilisha hivyo vyote. Ulikuwa na mimi, karibu sana.
Bwana. Haleluya. Njoo, njoo, njoo watu wote tumsifu Bwana. Haleluya. Njoo, njoo makabila tumsifu Bwana. Haleluya. Njoo, njoo makabila tumsifu Bwana. Haleluya. Njoo, njoo, njoo na mataifa tumsifu. Haleluya. Njoo, njoo, njoo na mataifa tumsifu.